بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulikuwa tumesimama yana katika kuziwanga zile tabia au hisia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nazo mwanadamu, na vipi mfumo wa malezi utazijali hisia hizi kwa mujibu wa Kiislamu. Kwanza kuzikubali, kuzihalalisha. Pili, kuziekea mipaka na pia kuziboresha na kuziekeza katika kujenga jamii. Nilisema kwamba moja ya kwanza kuna naz'atul ju'i wal atash, na nikaisherehe kwa urefu katika darasa ya yana. Pili ni arraghbatul jinsiya au naz'atul jins, pia tulisherehe jana. Tatu ni naz'atun naum, hisia au tabia ya kulala kwa mwanadamu, na nilielezea kwa urefu jana pia. Tulimalizia katika kipande cha nne yana, ambayo ni ile wanayoita wanazuoni hubbul istitla' au naz'atul bahthi anil haqiqa, kupenda kuyua au msukumo wa kimaumbile wa kumfanya mtu apende kutafuta ukweli uko wapi, hakika ni ipi, ambayo yana niliwaambia hii ni tabia ikijaliwa na kutiliwa maanani yaweza kuleta matunda makubwa katika maisha yetu. Bali elimu tulizonazo hizi, uvumbuzi tulionao, maendeleo tulionayo, yote yamezaliwa kutoka kwenye kiungo hiki. Na utakuta kiziwata serikali zetu za ala kulli hal, tusinene mengi. Ukienda katika serikali za kisawasawa utakuta watu wametenga bajeti kubwa. Serikali za tenga mabilioni ya pesa katika taasisi za utafiti. Kwa nini? Kwa sababu ya haya. Zipaji zipo, mabongo yako, lakini vipi yataekezwa katika kutafiti? Utakuta leo kwa jengwa senta kadhaa, labu katika mambo ya kisayansi, kama ni masala ya taka labs, kama ni masala ya taka library, kama endelea paka mwisho. Kwa sababu ya kitu gani? Hubul istitla, ambayo itakwenda kutafiti mambo yatakuja kuleta matunda katika jamii yetu. Haya niliyazungumza yana. Leo nataka kwenda katika nukta ya tano, nimalize hapa.
Inshallah pengine kesho twalifunga darasa. Mbali, kabla nimesahau kitu, mbali na masala ya maendeleo, tabia hii ya utafiti kwanza yataka pia iekezwe katika kumtafuta muumba, ambayo ndio itaturudisha katika ghayatul kubra ya malezi. Na ndio utakuta wanazuoni wote wa ilmu al-kalam wakifika katika masala ya kuthibitisha Mungu na masala ya kumtafuta Mungu, ni lazima waitaje tabia hii itumike, iboreshwe na isiwatwe kutembea peke yake. Lazima itiliwe mashikizo kila upande, kwa sababu yaweza mtu akamtafuta Mungu akaenda akasikilia kwenye jiwe, aweza mtu akamtafuta Mungu akaenda akasikilia kwenye sanamu, wa hakadha. Tabia ya nne alionayo mwanadamu ambayo imethibitishwa na wataalamu wa saikolojia na wataalamu wa kidini ni kitu kinachoitwa hubbul jamali wal kamal. Kila mwanadamu kimaumbile ana nazaa, ana msukumo wa kinafsi kupenda uzuri, uzuri bishakli naam, kupenda kilichokamilika. Vitu hizi viwili kila mwanadamu apenda, hata asokuwa nazo azipenda, hata asokuwa nazo. Ndio ule mshairi mmoja katika kuisifu elimu alinena katika dalili rahisi ya ubora wa elimu na uovu wa uwinga ni kwamba alo muinga ukimwambia una elimu hufurahi, na mwenye elimu na mwenye uwinga ukimwambia muinga hukasirika. Yeye ni jahil na yeye mwenyewe akiri ndani ya nafsi yake ni nani? Ni jahil. Lakini mwambie anta jahil mathala, au muite ya jahil, ndo na nitakubalia kwa mkulu wa aina hiyo. Kwa hivyo kila mtu akataa kupandikwa sifa ya ujahil kwa sababu ni naqs, si kamal. Na kila mtu apenda kubandikwa sifa ya nini? Ya elimu, kwa sababu ni jamali na nini? Na kamal. Wa hakadha. Hii yataka kuboreshwa tangu majumbani, mashuleni, katika taasisi za kielimu, misikitini, na itakuja kuleta matunda makubwa katika jamii ambayo inshallah nitaipigia mifano, naenda mbio na wakati. Mfano wa kwanza, usafi. Usafi ni jamali. Kila mtu apenda kitu kilicho safi, sawa wa kimwili. Wengi katika sisi utaoga, utaipiga sabuni, utatia perfume, utavaa nguo mzuri, utapiga pasi. Hizi ni msukumo wa nini? Kila mtu hufanya hizi tu hizi. Utakwenda ukatanyee uzuri, utachonga ndevu. Zote zinaokusukuma kwenye mambo haya ni kitu gani? Hubbul jamal, hubbul kamal. Lakini isimalizikie kwenye mwili wako. Na ukutakuta twapishana wanaume kwa wanawake. Kuna watu ni mutatarifuna katika jamalu ajsadihim, wametusa mipaka katika usafi wa miili yao. Aweza kuwa kwa siku huoga mara tano ama mara kadhaa, lakini katika masala ya mazingira yake hana umuhimu. Na waweza kumuona yeye, ukimwona barabarani mashallah hung'ara na nini, ingia nyumbani kwake utaiona nyumba kitwathini maguyu. Haya mtu idhikie, yeye muhimu ni mwili wake. Bilaks, kuna watu ni mutatarifuna katika usafi wa mazingira yake, wanaume na wanawake, na zaidi wanawake. Sasa kumpata yeye mashallah, ukiingia nyumbani kwake kila kitu kiko mahala pake, kochi sijui zimepangwa pangwa, zimepambwa pambwa, zimewekwa kwa zitambara na nini, lakini yeye shakhsian usafi haumiliki. Hizi ni katika naqs Ile hubul jamali ipo, lakini imeelekezwa upande fulani. Haya, utapata kuna watu mathalan yeye katika binafsi mwili wake, mavazi yake yuko sawa, katika nyumba yake yuko sawa, lakini barabara yake nde, mazingira yake ya kijumla ya kijamii. Sasa katika tatizo moya leo hapa kwetu, mwi wetu wa Amu ama kaunti yetu hapa kisiwani zaidi, ambayo yapigwa mayowe sana, ni masala ya usafi katika mii yetu. Na kweli kweli watawala wa kisiasa ni wahusika wa mambo haya, wao ndio wahusika wa huu mui. Pili, wao wamepewa muwazana, wana bajeti ya mambo haya, wana wafanyikazi wa mambo haya, wana wizara ya mambo haya, lakini yaishia hapo usafi? Mujtamaa una tatizo pia la usafi. Kwa hivyo wakati wa kuwashambulia wanasiasa kwa matatizo yao tutawashambulia, na wakati wa kurakibishana sisi kwa sisi ni lazima tufanye nini? Turakibishane, kwa sababu udhaifu uko pande zote. Na hii ni hisia, hii ni hisia ya hubbul jamal, yaenda ikipotea, ikifa katika jamii zetu kwa sababu ya mambo fulani, pupa saa nyingine, kila mtu hataki kubakisha chochote. Kama mitaa imezojengwa, ukijiuliza wewe umeambiwa uwate futi 3 huku na futi 3 huku, na uweke mipango ya ule mtaa, kila mmoja hunyang'anyia ataka kuingia kwenye futi za mwingine, enda unazo wapi? Kesho maiti utamtoa iye hapo ndani ya nyumba. Hamuoni nyinyi zitu zile? Lakini kisha tutaketa nena ni kweli kuna wizara physical planning na nini, lakini wizara ni wewe mwanzo. Iko wapi ile hisul jamal kwako, hisul kamal? Leo ukienda kwenye mii ya watu yeo kule utaiona mii imepangika, barabara zimeshuka msururu mmoja. Kwa nini futi 1 na futi 2 hunyang'anyiwa? Kila mmoja hata kutoa nafasi ya mwendani wake. Ni katika kufa hisia hii ninayozungumza mimi, hubbul jamal wa hubbul kamal. Nimeanza kwenye usafi, nimekwenda kwenye mipango kitu. Haya si mambo ya mimi hupenda sana kunena, haya ni mambo yako ndani ya Uislamu, si mambo ya kungoja kuetewa sisi. Ingia kwenye misikiti, wewe umepanga zitu, umeweka tupa tupa zitu, hakuna ile hubbul jamal, hakuna. Mabarabarani hatuna hubbul jamal. Angalia leo mui wetu, bila ya kuingilia watu, watu hufanya biashara zao, wasinene tumekuwa mahasidi. Imekuwa ndia hakuna tena, badala ya duka mlango wa duka, na kila mtu amekuwa mbele yake huongeza kibanda, huongezwa kibanda tu, huongezwa kibanda tu. Imekuwa tangu mwanzo wa usita wa mui mpaka mwisho, huku na huku nzibanda za ziada zile unaweza za kuongezwa kwa yu. Tutakwenda mpaka tutakao kuambatana, mpaka tu sitakuwa haipiti tena. Si tu, ile ni usita wa mui, ile ni main road, lazima ibaki kuwa pana. Yani haifai kubaki kuwa pana, haifai. Imeko kila mwenye baraza hujenga kibanda nje, kila mwenye sijui kadhaa huvuta kibanda nje. Twenda wapi shekhe na unumui sisi? Na si mgeni anayekuja kutuharibia mui. Tunyamaze kuimba nyimbo za kuisita kwenye tini ya aibu zetu. Si wageni wanaokuja kuharibu unumui, ni sisi wenyewe ndio tunaoharibu unumui. Ni sisi wenyewe ndio tunaotoa nafasi ya kuharibiwa hunumui, na mgeni akaja kumaliza.
Na ukinena maneno haya kila mmoja utakwambia sasa tutapata wapi kazi? Kwani kazi siku zote yazibanda? Kwani mahonda si imeanda yuzi na yana, kabla ya mahonda unumui wote ulikuwa ukifa kwa ndaa. Lakini hoja kubwa siku hizi imekuwa ukitaka kupinga kitu ambiwa basi watafutie vijana kazi. Sasa kabla halipokuwa hakuya ya mahonda huku watu walikifa kwa ndaa. Tani mambo haya. Mbona kujenga hamtaki? Hakuna fundi wa kujenga mpaka uwete kutoka nje kwa siku shilingi 1000. Mbona hamtaki? Mbona hamuneni kazi hizi? Sasa tuate kujisita nyuma ya aibu zetu na kutukua pazia ya wageni kuiweka kwenye uso wetu kwamba wamekuya kutuharibia. Hakuna mtu alikuwa kutuharibia mui tumeuharibu wenyewe. Mimi na wewe ndio tumeanza, na kila panapoharibika tuharibu ni sisi wenyewe, kwa sababu ya kukosa kitu kinachoitwa hubbul jamali wa hubbul kamal. Pamba mahala, jamal almandhar. Hadithi inatuambia iye inna Allaha jamilun. Huziimba tu sisi hizi hadithi ama twazijua maana yake? Wakati wewe unapofundishwa kutoka mdogo madrasa unene inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ma maana hubbul jamal? Ndio hii. Hata msikitini hatakikana jamal. Somani fiqhi, kia ukiswali msikitini uwe msafi, ukia kuswali msikitini ujitie mafuta mazuri. Zile hadithi tu zinazipita tu, kwa sababu Uislamu sisi kwetu taswira hizi sijui tutazitoa lini. Sisi Uislamu kwetu kila ukiwa mchafu mchafu yao ndio wali zaidi wewe. Kiwa umevaa nguo yao haziangaliliki angaliliki wewe, basi ndio pepo utakuwa katika Jannatul Firdaus. Na kila kiwa wewe umevaa uzuri zaidi wewe uko mbali na Mungu. Hata zipimo zetu za kupima watu ziko hivyo. Tia ziraka nguo leo ukitaka kuonekana ni shekhe waliyun min awliyail la, na hata kama haiyararuka kando yako irarue, utie kiraka, usipige pasi, usioge, umenielewa? Usitie mafuta mazuri, usivae kandu nzuri. Oh, pata na tasbihi moya kama kandili uangate, basi utatangazwa kwenye mui, kila mwenye nadhiri atakuwekea wewe, kila mwenye dua atakuwa kwako, atakuwa wewe ni wali min awliya illah. Ma hadha din? Imetoka wapi dini? Dini ya uchafu. Kisha sisi hadithi ya kwanza masomeshwa faslul awwal, alislamu nadhifun. Sio kuna muislamu hakuhifadhi hadithi hii? Na kwa nini ule mwenye kitabu cha hadithu Mukhtara akaitaua hadithi hii ndio ya kwanza katika hadithi 120, sio zile al-ahadithu al-mukhtara huitwa. Hadithi ya kwanza tuambiwa yeye al-islamu nadhifun fatanadhafu, Uislamu ni usafi, kwa hivyo jisafi. Kisha fa innahu la yadkhulul jannata, hangii peponi isipokuwa mtu msafi, hangii peponi. Taban wao watakwambia ni usafi wa moyo. Ndio, ni usafi wa moyo, lakini nionyesha kwenye hadithi imezungumzwa usafi wa moyo. Hiyo ni tafsiri yako, hayo mawazo yako. Hadithi imenena illa nadhifun, isipokuwa msafi. Kwa hivyo kutaingia usafi wa moyo, kutaingia usafi wa nini, wa mwili, kutaingia usafi wa nguo, kutaingia usafi wa kila mahala. Hubbul jamal wal kamal. Hii ni naza ambayo katika system ya kimalezi yataka ikuzwe. Be smart. Ndio yale nikiwaambia yana mpaka tumetewa na wazungu ndio sisi huyafuata. Zile nidhamu zinazowekwa madrasa za uniform, zile nidhamu za skuli, zile nidhamu. Mimi msinione hupigia debe sana masala ya kutaki nani, natoa ni mifano kama tuweza kufungua yetu ya kando na kofia ziwe smart pia tufungue. Lakini vile mtoto kuamka asubuhi akavaa smart, akaenda darasani, akatoka, zile zote zinaitika kiungo kinachoitwa hubu, naz'atu hubbul jamali wal kamal. Billahi alaika, wewe sasa ya ukaingia madrasa, tutwate skuli, Ukaingia madrasa ya Kiislamu, someshwa dini. Ulipoingia ndani ya klasi ukayaona mabao yamepangika laini moya, watoto waketizie wavae nguo sampuli moya, zote safi nini, wewe utatoka na picha gani pale? Ha? Utatoka na picha gani? Hangia uangalie bao moja limeinuka limeekelea juu la kuekelea huko, lingine limeekelea mashariki, lingine limeekelea magharibi. Ustadhi mwenyewe pale mahala aketipo haitambui kiti kikoie. Hizi fikra nataka tuzibadilishe. Imam Ali yuko wapi? Kwenye kitanda hufa, amepigwa upanga jamanini, umemgawanya fuvu la uso. Makayuzi niliwaambia hapa yule Roger Garaudy sijui wa Kifaransa, ule mwanafilosofi wa Kifaransa. Kuna binti mmoja mwanafunzi wake university alimuuliza, na kusikia sana wewe wamzungumza Ali bin Abi Talib, kationo si Muislamu yeye, kitu gani alichonacho huyu mtu kina mpaka kikakufanya wewe? Akamwambia, nitakupa mfano mmoja tu mwanangu. Ambia gani? Akamwambia, tasawwar, mtu amesimama kati ya barabara main road zile kubwa, gari yaja mia na lori la kisawasawa likampiga dafra ule mtu likamfanya ndara ndara, mkate mkate, akatukuliwa hayafa, akawekwa kitandani. Watasawara aweza kunena nini katika kipindi hiko? Akamwambia Ali ibn Abi Talib amepigwa upanga katikati ya utosi wa kichwa chake, yeye uko kwenye kasi ya kuinuka kutoka kwenye sijda, na yule yuwashuka na kasi ya mikono yake miwili, upanga ulotiwa sumu ukamgawanya hili paa lake, akalala kitandani siku tatu hayafa. Atoa wasia, azungumza na wane maneno yastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Allahumma salli. Maneno yastahiki kuandikwa kwa nini? Kwa wino wa dhahabu. Katika mpaka mfungwa mpaka mateka ameeleza pale ndani. Urudieni Google tuandika wasia wa Imam Ali siku ya kufa, anavyowahusia wane mpaka yule alompiga upanga ni mateka, washamshika. Mutamlisha munachokula, mutamvisha munachovaa, atalala munapolala, na uamuzi wake hauko kwenu mpaka nife. Nikipona nina haki ya kumsamehe na nina haki ya kutukua nini? Kisasi. Nikipona, si nyinyi. Nikifa, fadharbatun bidharba, pijo kwa pijo, yani alainu bil ain. Musimuadhibu, musiutese mwili wake, muweni kwa heshima yake. Huyo ni mtu amepigwa upanga, sumu iko ndani ya bongo. Ausia alompija afanywe nini? Mpaka awambia muhakikishe kile kile kinachopikwa kwenu nyumbani, amwambia Hassan na Hussein ndio amekula huyu, munachovaa ndio amevaa huyu, munapolala ndipo amelala huyu, musimfunge cheni sasa, musimfunge mikono yake. Kisha awaambia Allah Allah fil aitam, na wausia wanangu mayatima, la taghubu afwahahum, musifanye midomo yao ya siku mukikumbuka kama yao paka Ramadhani paka Ramadhani. Maana ghab ni ile zurghiban tazdad hubban, ni ufanye kitu ukiwata, ufanye kitu ukiwata kwa season. Kwa hivyo musiwaangalie mayatima kwa season, wawe ni ishu kila siku katika nini maisha yenu. La taghubu afwahahum. Allah Allah fil Quran, na wahusia na Qur'ani, musikubali asokuwa nyinyi aifanyie kazi kabla yenu. Subhanallah, maneno anazungumza Imam Ali, bani asokuwa sisi nani? Nani wasokuwa sisi jamani? Makafiri. Nyinyi muliambiwa mbee, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila samai, balo anda mbee kwenda mbinguni kwenda kuchunguza wanyama nani? La yasbiqannakum, asiwatangulie asiyekuwa nyinyi kuifanyia kazi hii Qur'an. Allah Allah fi salah, sala.
Katika wasia aliohusia, nataka kufika mwisho hapa. Usikum, mwisho akaniambia, akimwambia Hasan na Hussein, usikuma, na wahusia nyinyi watu wawili, wanangu wawili, wa kullu man balaghahu kitabi, na kila atakayekufikiwa na maneno yangu haya, na yeo yametufikia baadhi yetu twayayua, na baadhi yetu kama handa kuyayua pia twaingia kwenye huu wasia. Anena wa kullu man balaghahu kitabi, kila atakayekufikiwa na haya maandishi yangu, nini? Ittaqullaha, mumche Mwenyezi Mungu, wa nadhmi umurikum, na kuorganize mambo yenu. Hapa ndipo nipatakapo an-nidhamu al-am. Nidhamu al-am inamaanisha nini? Barabara ni ipi? Uislamu una hukumu za barabara, Uislamu una hukumu za baraza, Uislamu una kila sampuli. Nidhamu za barabara zitalindwa vipi? Utaengeza vipi balkoni wewe kama ni barabara Kiislamu kabla hajaja physical nani? Mali ya umma yatalindwa vipi? Yote ingia katika nidhamu. Usafi utatengenezwa vipi? Mipango yatakuwa vipi? Ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wa nadhmi usikuma bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kupanga mambo yenu. Bas, vipi tutapanga mambo yetu? Tukiboresha kwa hawa vijana, kwa hii jamii, kitu kinachoitwa hubbul jamali wa hubbul kamal. Na usipinge ikidhihiri yaja ile kwa watoto, ichonge, usipambane nayo. Tawaona vijana wakifika age fulani, mando mando, kama siku moja niliwaambia mimi, huwa mpaka ushike bati kuingia choni, aiza kuketi siku tatu haogi, sio? Aiza kuketi wiki habadilishi nguo, kupita kiuno kazi juni, simandea wazee. Lakini mara utaona pap, akifika age fulani ile nazaa huja ikalipuka. Hizi hisia haziji katika umri wote. Ndio ile mara utamuona sandi ma uko choni mpaka mama upige mayo, hey, hayo mama mtanimalizia birikani. Akitoka nje akirudi ambadilisha nguo hii, akitoka nje akirudi ametakini kwa huku, akiketi kiooni kutana nye, sio? Zile si zitu zibaya, zile ni ile hisia yalipuka sasa kwa ule mwanadamu. Atafuta kitu kinachoitwa nini? Jamal, urembo. Atafuta kitu kinachoitwa nini? Kamal. Muongoze na iboreshe ile, itatoka kisha kwenye nyee, itatoka kwenye kutakiini, itatoka kwenye kusimama kioni, itakuja kureflect ikikuzwa katika maisha yake, katika kabati lake, katika kitanda chake, katika nyumba yake, katika barabara zake, katika jamii yake. Lakini ikipuuzwa na ikafanywa mambo, mimi nakumbuka sawa barobaro huwa wana na fikra zao wamezibuni huku barobaroni huku na huku Tizimani pia ziko. Poleni, mimi hupenda kwenda kishabi zaidi, nazungumza zitu chini. Ha? Utakuta sababu pia tumepitia ujana, ingawa leo tuna nyeupe yani. Utakuta wewe katika eji ile ya miaka 18, 19, 20, ukiwa wewe ni mtu wapenda penda usafi, wapenda kuogaoga sana, wewe una maina ubandikwa. Sijui umeelewana vizuri sana. Una maina fulani kulingana na kila kipindi kina maina yake. Kihababu, sio mara taambiwa sijui kijana cha mama, sijui ni yale yote ni maina ya kutaka kuikataa ile tabia. Hatari yake iko hapa. Na mara nyingine wewe ikakuathiri ile kwamba usiokaonekana kijana cha mama mama, yani mpaka na wewe ukatoka bila kuoga, nyewe hukuzitana, sijui kufanya nini, ndio uonekane wewe ni mnyama, ndio uonekane wewe ndio mwanamume sawa sawa. Hizi zitu ziko na huku yu pia hudhihiri kwa sampuli nyingine. Safi. Utasikia ulifanya safu sana, mempa mkono hataki kupokea, mkono mchafu. Kwa jina la Uislamu masambaza uchafu.
Kwamba ni Uislamu sana. Yaani mtu amekuya atoka kukoroga kila kitu, mkono mchafu chafu. Akia wewe umempa mkono umemfanya nini? Muislamu nno ule. Fanya safi nno ule. Umempa mkono hata kule. Tume menena tasafahu, peani mikono. Tume mkwambia peani mikono michafu. Utabandikwa ina. Ah, ule koloni ule. Hizi ziko kwenye jamii. Ule ni mkoloni. Ah, wale ni minal ali. Maka kuna minal ali na mina safi. Makosa zitu hizi jamaa, twatekeleza makosa dini sisi. Wewe umeona mkono wako ni mchafu, usipeane mkono kwa watu. Usiniambie dini imekwambia wewe usambaze uchafu bwana. Hakuna dini hiyo. Dini imekwambia alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Lakini utakuta tazidharau zitu kama hizi na twabandikana maina, twaiua ile hisia inayoitwa hubul jamali wa hubul kamal. Mtu akipenda kuvaa vizuri utatolewa maina kwenye mui, ukipenda sijui kufanya kadhaa utabandikwa fikra kwenye mui ya uwawa ile. Kwa nini? Kwa nini? Hii nayo saikolojia ndefu, sitaki kuzungumza. Wajua mahala Waswahili nena mtu akiwa, poleni, mifano ya Kiswahili ni mibaya, sitaki kunena nini. Mtu akiwa ni mwizi hutaka na watu wote wawe nini? Wawe wezi. Mtu akiwa ni mrongo, yeye raha yake hutaka na watu wote wawe nani? Ni warongo. Sasa sisi tunapokuwa tuko katika hali mbaya, twa resist mabadiliko. Yule anayejaribu kubadilika pia humbadilisha yeye, ndio tukamfanya ameporomoka, ukapewa leina ya wewe ukaanda bwana, mimi nataka nidhamu maisha yangu, nimeamka saa fulani. Bwana leo huwezi kwenda kumuona bwana mpaka uweke appointment bwana, kwa mkoloni bwana. Utasikia hizo lugha, kwa mkoloni kweli, na kutoka apate iko cheo basi. Mmeniona jamani, hizi kama hizi tutazifanya, tumalize hapa. Naz'atu hubbul jamali wal kamal. Nyingine ambayo yataka iboreshwe wanaiita ni naz'atu difai wal hifadhi. Kila mwanadamu katika hisia alizomuumba nazo Mwenyezi Mungu, kama vile amekuumba kutaka kula na kunywa, nimesherehe jana, na vipi itatumiwa kuboresha jamii. Amekuumba kutaka matamaniwa, vipi utaiboresha? Amekuumba mathalan katika masala ya kulala, vipi usingizi una mchango katika malezi ya kijamii. Na leo nimezungumza masala ya kutafuta hakika. Nne, kuna kitu kinaitwa naz'atu difai ani nafs. Kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amemtia kiungo. Sasa kwa ilmu za akhlaq waweza kuwa mkuu wa ghadhab, hasira, lakini ni kiungo cha kila mtu kujitetea. Hii kila mtu anacho, na hata hayawani wanacho. Mpaka hayawani hisia hii wako nayo. Utamwona hayawani yoyote sawa mbea hayawani mwendani wake atajitetea. Na kujitetea haimaanishi kupigana tu saa zote, hata kukimbia ni katika sampuli za kujitetea. Sharti tuelewane vizuri, mafuhumu ya kujitetea ni pana sana, ni kutumia ndia yoyote ya kuiokoa nini nafsi yako na kuilinda nafsi yako. Kwa hivyo katika ndia ya kujitetea, unapomuona swara humkimbia simba, ni katika ndia ya kujitetea, ni difaun ani nafs, sababu yeye katika hisabu zake hawezi kukabiliana naye. Sitaki kuingia katika aina za kujitetea. Ninachotaka mimi hili ni hisia yatakaiboreshwe na iwekewe mipaka na ioneshwe itatumiwa wapi. Katika matatizo makubwa, kila mtu ana hasira, jamii zote zina hasira, lakini mahala pa kukasirika ni wapi? Kila mtu hako tayari ukimwataka yeye binafsi, kinachoambatana na yeye pia, venye uhusiano na yeye. Utasikia hakuna mtu uko tayari kutukaniwa nasaba yake, hakuna mtu uko tayari kutukaniwa nani, jamaa zake, hakuna mtu ambao uko tayari utamuingilia chake.
Suala liko hapa, chako ni kipi? Chako ni kipi? Mafuhumu yako ya chako ikiwa finyo, ndipo pale utawaona watu hakuna khawafi. Usisikie ati kuna jamii watu hucha kama sisi namna tuambiwao, hakuna chao. Suala haliko kwenye kucha. Huwezi kuniambia mimi watu hucha kisha niwaone watu wale wale hutiana kwa mboko mpaka wakatawanyana damu, wakapigana kwa zisoli mpaka wakatawanyana damu. Huwezi kuniambia watu wale hucha. Tatizo liko wapi? Mafuhumu ya chao cha kujitetea ni ipi? Hapa ndipo huja kukatokea kitu kinachoitwa halali. Aulawia ni ipi? Hapa ndipo hutokea halali. Ukamwona mtu uko tayari kutawanya damu kwa ajili ya timu yake ya mpira. Sikilizani vizuri sana hapa, changu, timu yangu ya mpira, lakini mwanadamu huyu huyu hako tayari kutawanya damu yake kwa ajili ya jamii yake. Sijui mmenielewa vizuri sana. Kwa ajili ya ardhi yake, ya shamba lake, ya haki zake, lakini aweza kutoka kwenda kuua kwa sababu ya bao lake. Sijui mmenielewa vizuri sana. Sasa naz'atu difai wal hifadh yahitaji iboreshwe, ikuzwe, ichongwe, aoneshwe Kiislamu, Muislamu akiundwa kwamba si kila mahala waweza kufanya difaa, kuna mahala waweza kusamehe ikiwa msamaha utaleta matunda, sio? Kuna mahala unaweza kupuza. Mwenyezi Mungu amekwambia kwenye Qur'ani kuna aya kadha wa kadha, falyafu, sio? Samehe, wapuze. Kuna mahala la yataka kufanywa nini? Kujitetea. Kuna mahala yataka kupiga hisabu uwezo wako wa kujitetea. Bwana Mtume alipokuja kwenye amru bil maarufi alikuja na stages. Kwa nini alituambia kwa stages? Ile man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote atakayekuona uchafu na abadilishe kwa kutumia nguvu za nini? Mkono ni kwa maana ya nguvu pale, tumia satwa uwezazo. Akitoweza, yani kuna uwezekano, si kila mahala waweza kutumia satwa, basi fabilisani, yanene, yazungumze. Pia kuna wakati pia ulimi hayaneneki. Angalia reaction, angalia nguvu mulizonazo, angalia matokeo yatakuwa vipi. Basi anena faman lam yastati' fabiqalbi. Kwa hivyo asoweza ashuke kwenye stage ya nini? Ya moyo wake, yani tukia lile tendo tu. Usikubali kuwa wewe ni sehemu katika lile tendo. Kwa hivyo naz'atu difai walhifadhi ani nafs wa ani dhat wa anil muntalakat wa anil injazat, kulinda nafsi yako, mamlaka yako unazozimiliki, mafanikio yako, jamii yako, umma wako ni muhimu sana. Na mahala walipouawa Waislamu leo ni hapa ulimwenguni. Imeuliwa hii fikra ya watu kujitetea na kubadilisha. Hawakuambiwa msijitetee, la, kuambiwa hivyo. Wamepokonywa kinachostahiki kutetewa, wamepewa kisichostahiki. Ile yangu changu imbadilishwa, kama khutba ya Juma nilivyowatolea juzi, imebadilishwa tangu mashekhe imekuwa priority zao za kutetea ni ikhtilafu, na hungojewa tete katiti tu yani. Yana yambo kwa yambo kukumbushana, yana niketizie hutasafaha hizi mawaqi ijtimaia, social media, naona pap kumeze kulipuka. Nimekuwa hungoja mwezi kulipuke lakini mwanzo kumelipuka kabla ya mwezi. Mko hujibizana, sijui yule shekhe mwana kutoa kasida kumpokea Mama Samia, sijui yule mekuwa kadhaa, mekuwa ndio kama ambao walikuwa hawana la kunena. Yani big issue. Waislamu Kenya, ufai fai mbida hasibida, madha yantiji yani.
Ule ujibu, ule unini, ule unini. Yani utaona tumetengenezwa ni madebe, hungoja tu kidogo mwenye kufanya nini? Mwenye kugonga. Akigonga tayari ngoma hutezwa na wenye kushangilia na wenye nini. Yuzi kabla ya yuzi huanwa wakati wa kufungua madhini, hunena ile ya adhimu ya adhim anta ila anta rabbul adhim ighfir li dhanbal adhim, sijui haifai kunena dua hiyo. Unaona hufaa kunena dua hiyo. Shekhe, kufungua madhini, wakati wa kufungua madhini unena astaghfirullah. Sitaki hadithi mimi. Nimefanya madhambi? Iweko hadithi isiweko, mjadala kuweshewe. Bado mwingine madokta, wengine kuna madokta hujadili, Mtume alikula daku kabla ya dakika 15 kuadhiniwa ama au hamuyasikia haya, hutembea haya kwenye mitandao. Si dakika 15, ni kadiri ya kusoma aya 50. Riwaya imenena hiyo, ule unena ndio imenena ni kwa kadiri ya kusoma aya 50, lakini tumekadiria aya 50 hupata dakika na wewe umetia tafsiri yako ni aya 50, kwa hiyo paka kupigana jihadi. Ule ni aya 50, ule ni dakika 15, ule ni aya 50, ule ni dakika 15. Vitendao jamanini, wallahi waqi'a ni yasikitisha sana. Ni nini? Kukosekana mwelekeo wa tunachokitafuta ni kipi? Madebe matupu yangojewa tu kutakaswa. Mwisho nimalize darasa hii ya leo, kesho nina nukta ya mwisho nitaka niifunge, ni naz'atu at-tamalluk. Hisia, fikiri mwazishika jamanini hizi hisia. Katika hisia alomuumba nayo mwanadamu Mwenyezi Mungu ni hisia ya kupenda kumiliki. Kupenda kumiliki. Kila mtu apenda kumiliki. Kila mtu ni maumbile, na kama hupendi kumiliki ni kama ule asopenda kuoa. Kuna walakini mahala, si tumefahamiana vizuri sana? Huwa kuna walakini mahala, lazima tukupeke hospitali tukakuangalie, sio? Lakini masala ya kutuambia tu mimi Kwa hivyo kumiliki kila mtu apenda. Wenzao wamenena wa innahu lihubbil khairi wa tuhibbuna almala hubban jamma, ni maumbile, nyote mwapenda mali na nyote mwapenda kheri, na miongoni mwa kheri ni nini? Ni kumiliki. Aha. Kama kupenda kula, kila mtu apenda kula, lakini huliwa tu. Uislamu umekuja ukakwambia la, yafaa umiliki. Kwanza umekiri haki ya kumiliki na umeweka hukumu za kisharia kadha wa kadha, hukumu za dhamana, hukumu za kujepa, zote hizi zimejengwa kwenye fikra gani? Kumiliki. Kama alikuwa Uislamu haukubali fikra ya kumiliki, hakuna mwizi. Cha maana ya mwizi ni nini? Ametukua kitu ambacho si mulki yake, ni mulki ya nani? Sasa ikiwa Uislamu waamini hana mulki ule, sasa ametukua cha nani? Hakuna uwizi. Sasa ukiangalia hukumu za kujepa, hukumu za ghasbi, hukumu za ijara, kuajirisha, kukodisha, kazi, hizi hukumu za muamalati zote mabnia ala al-i'tirafi bihaqqi al-mulkiya. Leo ni kwa mkuu mimi nikwambia nijengea, unijengee, nitoe pesa nikupe. Kama zile pesa sizimiliki siwezi kukupa. Kama ijara nimekodisha siwezi kukulipa kama pesa. Kwa hivyo Uislamu wakubali kumiliki, lakini utamiliki vipi na ndia zipi zitamilikiwa? Kikiongozwa uzuri kiungo hiki cha kumiliki chaweza kuleta mafanikio makubwa katika jamii. Kikitumika vibaya, na nitawapa baadhi ya mifano mmoja miwili kulingana na wakati. Mfano leo watu wanaoona corruption ni katika ndia rahisi ya kutajirika katika fikra zilizoko leo. Kwa hivyo tenda ni ya milioni 2, wewe utatukua milioni 5, milioni 6, sijui kadhaa. Corruption mwazijua, sitaki niwape mifano mingi.
Kweli wewe binafsi watajirika haraka, ikiwa watajirika maana waila na kidini masala mengine, kisha huenda zikaporomoka zote ikiwa watajirika. Lakini athari ya corruption ile ulioifanya imeiregesha nyuma jamii kiasi gani? Athari yake wewe umeiangalia individual, imekujenga wewe, umetajirika. Aha, nyuma ya uchafu ule na ufisadi ule, watu wangapi wamekosa madawa mahospitali mpaka wamesababishwa kufa? Watu wangapi wamekosa usafiri? Watu wangapi wamekosa huduma? Nenda mpaka mwisho, utakuta matokeo yake kwa jamii yavunda jamii, kwa sababu imetumika haki ya kutaka kumiliki kwa kutumia ndia yoyote. Drugs ndia ya pili leo, ambao vijana kidogo hughurika kwamba ukienda ukipiga trip moya, mzigo mmoya, wewe utarudi umetengeneza 500,000, 600,000, milioni 1. Shortcut hiyo sawa. Umetajirika wewe siku moja, umeeta mzigo umepata milioni 1. Madha baad, matokeo sikwambii jamii ile ile yaweza kesho kurudi kumdhuru nduyo, kumdhuru mano, kumdhuru muhusika wako na kuimaliza jamii. Wanaoumia si serikali, wanaoumia ni vijana zetu, ni jamii yetu, mipango yetu. Sasa ukakuta haki ya kumiliki imetumika na imekufikisha kwenye upate pesa nyingi, lakini matokeo yake imebomoa jamii. Lakini ndia ile ile haki ya kumiliki yaweza kutumika kwa ndia za halali na ikacreate nafasi za kuunda kazi na ikawasaidia jamii na ikaboresha jamii na ikatupeka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika tabia ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu nyingine wanaiita naz'atul ijtimaa. Naz'atul ijtimaa. Mwanadamu ana sifa na tabia ya kupenda kutangamana, kinyume na wanyama. Kama vile unavyopenda kula, kama vile unavyopenda kunwa, kuoa, urembo, kuvaa vizuri, zile tabia zote kimaumbile wewe wapenda kutangamana na watu. Na tabia hii ya kimaumbile imezungumzwa na wataalamu wakubwa akiwemo Ibn Khaldun aliponena al-insanu madaniyun bitaba, mwanadamu kimaumbile apenda kuishi maisha ya nini? Ya tangamano, ya kijamii, kinyume na wanyama. Lakini maisha ya tangamano yana mazuri yake, yana na nini? Maovu yake. Kwa sababu mwanadamu ameumbwa apenda kuathirika na kuathiri, kutaba na kutabwa, kuigiza na kuigizwa. Sasa utakuta Uislamu umekuja na barnamiji kamili ya kuongoza Muislamu na jamii katika jinsi ya kutangamana. Utatangamana na nani na kwa kipimo gani? Rafiki ni nani? Utakaye kuketi naye barazani ni nani? Utakaye kutembea naye ni nani? Mwalimu utamtaua ni nani? Endelea mpaka mwisho. Mke utamtaua vipi? Hizi zote ni katika mifumo na miongozo ya kujenga tangamano, lakini katika miongozo ndio utakuta leo tabia hii ya matangamano ndio imetuletea sisi kitu itwa jamii ambayo tunataka kuilea. Mada yetu yanena mfumo wa Qur'ani kuilea jamii. Hiyo jamii tutakayo kuilea, lau si tabia hii ya kupenda kutangamana, haingekuweko jamii. Sasa hii ni tabia itakaiboresha, ile wanaita social nini, zile social program katika skuli ziko nini, kuwafundisha watu namna ya kuinteract, kuingiliana. Na katika kuingiliana kuna kupapurana, kuna kugongana, si siku zote kuna raha. Na vipi kutaweza kuongozwa? Ndio yale mwaka jana, mwaka juzi kama makumbuka hapa, wakati nikieleza darasa ya Iblisi, Niliwaambia yale matezo watezao vijana, msiadharau yale, msione tu hutezwa mpira ama hutezwa guloli. Usimkoseshe kijana chako kushiriki kwenye mambo yale, ungayaona madogo. Kwa nini? Moja katika kitu anachokipata kijana pale ni hiyo kuingiliana kinini kijamii kwanza na wenzake. Pili, anapoingiliana kawaida penye mtu zaidi ya mmoja lazima kuchorwe mipaka, kwamba wewe mpaka hapa na mimi mpaka hapa. Rules za anda pale, sharia kabla hatujaja huku kwenye katiba na kanuni za serikali. Mwanadamu huanza kutengeneza sharia akiwa ni mtoto wa miaka 5, hujitengenezea sharia. Ndio utakuta leo vijana watakwenda pale, watatauana, watagawanyana, wataweka refari wao wenyewe, hakuna KFF, hakuna government, hakuna chochote. Wao wenyewe watatengeneza serikali, watamtagua mtu, wampe mamlaka, wampe firimbi na aamualo yeye ndilo. Kisha watachora line, ukipita hapa umetoka out, ukiushika kwa mkono haifai, usiteze rafu. Utauona ule mpira kutoka mwanzo mpaka mwisho ni nini? Ni nidhamu, ni jinsi ya kutekeleza sharia na kanuni, ni mamlaka, kuna uongozi, kuna na nani na wafuasi, na ule itia ukitwa mai hutengezwa pale pale. Kidai hataki kufuata sharia atagongwa. Akigongwa atajua kwamba kumbe kuna nini? Kuna mpaka hapa, nikizidisha mpaka hapa. Sasa ile ndio jela yake na ndio polisi yake. Na hivyo hivyo kwenye mitezo mingine ya guloli, zile zote ni katika kuboresha ile annazatul ijtimaiya, ile tabia na maumbile ya kutangamana na ambayo yanahitajika yatulelee. Mtu ambaye hakuzoea kuinukia katika maisha ya kutangamana, hakuzoea kuinukia katika maisha ya kuwa kuna haki zake, kuna na haki za wengine, ndio ule utasikia huamkuliwa kwa lugha za kikwetu mdawavu wa maisha. Sisi twajua kudawalia ni mpirani, kuna na wanaodawalia maishani pia. Tamsikia tu wewe saa zote nkulalamika yeye, saa zote ameonewa. Kwa sababu gani? Hajazoea namna ya kuingiliana na watu na kuona kwamba kuna mipaka na kuna wakati ntanyang'anywa na kuna wakati ntamnyang'anya na kuna wakati ntapigwa pushi niangushwe. Ndivyo maisha yalivyo. Nazaa alijtimaiya. Mpaka hapa ndugu zangu nitatosheka, nimezipita mbio mbio. Hunu ni ule upande wa mwanadamu niliwaambia, mbali na kumboresha kiakili, kuna baadhi ya sifa sikuzitaja zote ambazo Mwenyezi Mungu amemuumba nazo mwanadamu. Mfumo wa malezi wa Kiislamu wataka uziangaziwe, zimulikwe, waoneshwe watu wasizitukie, na ni hizi nimewahisabia baadhi yake, karibu mambo 10 takriban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima, kesho ni tarehe 28 kwa mujibu wa sisi wa mwandamo wa mwezi wa kwetu huku, na kawaida yetu sisi huwa tarehe 28 hulifunga ili darasa, yani kesho liko, lakini ndio tutahatimisha. Jumatano itakuwa ndio tarehe 29 ya kuangaliwa mwezi. Insha Allahu Taala, Mungu akitupa uhai na uzima, atutakabalie Ramadhani, atutakabalie darasa zetu na atujalie tuihatimishe Ramadhani kwa salama salimini, walhamdulillahi rabbil alamin.